Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto, tafadhali make sure kwamba una like pia na kusubscribe Baraka1 TV. Rais wa Marekani Donald Trump atangazwa rasmi baada ya kuonekana kuongoza katika kinyang'anyiro hicho cha urais nchini Marekani, na hivyo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuwa rais miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuweza kutuma salamu za pongezi kwa Bwana Trump na kutegemea kwamba labda Trump anaweza akaingilia mzozo wa M23 na hivyo kuweza kuisaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni mtazamo tu wa watu wengi ambao wanajadiliana na haya mambo. Ya, nafikiri hilo ndo tutakwenda kulizaganua sasa hivi. Tuzungumzie Trump kwa kuweza kutawala kwa kurudi tena katika ikulu ya White House ya Marekani. Mwana Trump amekuwa ni mtu mmoja wa kipekee sana. Trump amekuwa mtu wa kipekee katika marais ambao wamekuwa ni wa kipekee wa Marekani. Trump yeye ni balaa. Tokea hizi tarehe yaani kuanzia hivi tarehe sita hivi mida ya mchana ya huku maeneo ya Afrika Mashariki na Kati imekuwa ni hivyo, na Trump ameonekana kuweza kuongoza katika vituo mbali, katika state mbalimbali za nchi ya Marekani ya US, United States of America, na Trump amekuwa akiongoza katika state mbalimbali na hivyo kumfanya kuwa mbele zaidi ya Kamala Harris. Habari zinasema kwamba Trump ameweza kushinda kwanza zile kura za wapiga kura wakubwa. Unaona Marekani kuna wapiga kura aina ngapi? Aina mbili ya. Kuna wale wa kawaida na pia kuna wale ambao wanaitwa Electoral College voters, ambao zinaitwa ni pia Electoral College votes. Wale ni wapigaji kura wakubwa, wanaitwa les grands electeurs wa Marekani. Ina maana wale ukizidisha zaidi ya 270, ukiwa na 270 tayari wewe uko qualified kuwa rais wa nchi hiyo, na Trump amepiga 276 kama sikosei, na hivyo ameweza kuwa rais ambaye amevunja rekodi ya nchi ya Marekani. This is Donald Trump. Trump alikuwa anachukuliwa kwa wepesi sana zaidi sana na wapinzani wake wa Democrats, na hivyo kuweza kufanya kuanza kuongeza propaganda nyingi dhidi ya Trump kuonyesha kwamba Republican wanaweza waka lose once walivyoweza kuchagua tiketi ya Trump kwamba anaweza kaiongoza Republican kuelekea kinyang'anyiro hicho cha ugombea wa urais wa Marekani. Lakini mambo yamekuwa tofauti sana kwa wananchi kuweza kumwamini Donald Trump na hivyo kumpa nafasi ya kurejea tena White House akiwa kama bosi wa White House, na hivyo Democrats kuweza kuangukia pua na Kamala Harris wa chama cha Democrats ambaye ni mgombea alikuwa anatishia sana usalama wa Trump kwa kuweza kushindwa ama kushinda, lakini mambo yamekuwa ni tofauti. Trump amekuwa anapitia haya mambo, hii mitihani mara mbili sasa hivi. Miaka minne yake ya mwanzo ya kuwa rais aliweza pia kupambana na Hillary Clinton, mke wa Bill Clinton, rais wa zamani wa Marekani, na pia ushindani ulikuwa ni mkali, na hivyo Trump akaweza kumshinda mwanamama yule. Na pia mwaka huu pia amepambana na mwanamke mwingine. Kwa hiyo Trump ana damu ya kuwashinda wanawake wa Democrats katika uchaguzi, ama anakuwa akikutana zaidi sana na wanawake na hivyo kuweza kuwashinda. Alikutana na Joe Biden, mwanaume mwenzake, lakini akaangukia pua. Kwa hiyo tuseme kwamba Trump yeye anazoea sana kushindana na wanawake na kuwashinda. Lakini kwa wanaume imekuwa ni ngumu sana, maana vita yake ya kwanza na Biden alishindwa, lakini ameshinda pia vita mbili dhidi ya Hillary Clinton pamoja na Harris Kamala. Sasa hivi Marekani imeweza kumpata rais mpya ambaye ni Joe Biden, ambaye ni Donald Trump.
Na Trump sasa hivi anatarajiwa kwamba anaweza kuja kusuluhisha baadhi ya matatizo ambayo sasa hivi imekuwa ni mabaya sana Afrika ya Kati, hapa nazungumza DRC pamoja na huko Mashariki ya Kati, vita ambayo iko kati ya Israel pamoja na Hezbollah na Hamas na Lebanon, na pia vita ya Ukraine na Urusi ambavyo inazidi kuwa. Vyombo mbalimbali vinasema kwamba majeshi zaidi ya 80,000 kutoka Chechenia pamoja na Korea Kaskazini wameweza kutuma majeshi yao kwenda kuisaidia Urusi ndani ya Ukraine, na huku pia Urusi ikiendelea kudhibiti miji mbalimbali ndani ya Ukraine. Sasa wachambuzi wa mambo wanategemea kwamba Trump ujio wake anaweza akasuluhisha haya mambo, na Trump mwenyewe amesema kwamba yeye kuja kwake madarakani ata make sure kwamba vita ya Ukraine na Urusi inasitishwa, na kokote ambako kuna vita atatumia ushawishi wake ili kuweza kumaliza vita hivyo. Na wengi wanasema kwamba vita ambavyo viko sasa hivi, vita ni project ya chama cha Democrat. Maana Democrat wao ndio wanaosababisha vita duniani, wanasema hivyo wachambuzi wa mambo. Ukiangalia vita ya M23 kwa Rwanda kuvamia Congo ni vita ambavyo imetengenezwa na inasapotiwa na viongozi wa Democrats ambao wakina Obama, wakina Hillary Clinton, wakina Bill Clinton, wakina George Bush. Hawa wote ndio watu ambao walitengeneza hii mazingira ya Kongo kuendelea kuishi katika hii zana ya vita kila mwaka, kila wakati, na pia ni wao ndio wanaosapoti vita ya Ukraine kwa kuendelea kuipa silaha na bajeti kubwa ya fedha kwa Ukraine kuendelea kuangamiza milioni ya watu, kitu ambacho Trump kwa upande wake amesema kwamba yeye hatokubali hilo swala na ata make sure kwamba analimaliza ili wananchi waweze kurudi katika maisha yao ya kawaida. Uchaguzi wa Marekani umekuwa kuna sura tofauti sana. Jinsi watu walikuwa wanategemea uchaguzi na jinsi watu walikuwa wanafikiria kulingana na Kamala Harris kuwa makamu wa rais wa Joe Biden, na jinsi tayari wapo katika ikulu, wangeweza kubaki ikulu na wangetumia ule umama, maana wakina mama wanaliliaga sana kwamba wanawake tunaweza tukiwezeshwa, na hivyo unakuta kote ambako walikuwa wanaenda walikuwa wanaweka ule umama mbele, na watu waliomchagua sana Harris inasemekana kwamba walikuwa ni Wamarekani wenye asili nyeusi, na hivyo ndio waliweza kumpa kura nyingi Harris, wakitegemea kwamba ni mweusi mwenzao na angeweza kufanya makubwa kwao, lakini imekuwa ni tofauti sana, maana Donald Trump licha ya kwamba wanajaribugi kumweka kwamba ni mtu wenye sera kali na binafsi, pia mtu ambaye anawachukia watu weusi na wageni ambao wanakuja kuhamia Marekani, lakini imekuwa ni tofauti na speech zake, tofauti na milengo yake. Amekuwa ni mtu ambaye anayaweka mbele sana maslahi ya Marekani, na pia na wale wa Marekani ambao wanaishi ndani ya Marekani wanaoishi maisha magumu, ameweza kuaidia kwamba ata make sure anatekeleza sera za Republican ili kuweza kuyafanya maisha ya Marekani yarudi tena kama zamani, maana Marekani inajulikana kuwa ni paradiso ya dunia. Kila mwananchi anatamani kwenda kuishi Marekani, kila mtu anatamani aishi ndani ya Amerika. Kwa hiyo Trump ameahidi kuweza kufanya Marekani great again. Kinachobaki sasa hivi ni kusubiria tu uapisho wa bwana Donald Trump na aweze kupewa ufunguo wa White House, aweze kuongoza tena kwa muhula wake mwingine miaka yake minne akiwa kama rais. Tutegemee makubwa. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameweza kuandika barua yake na kuituma huku akimpongeza rais mchaguliwa Donald Trump na kutegemea kwamba hivi ushirikiano wa DRC pamoja na Marekani utakuwa mkubwa na utakuwa mzuri zaidi tofauti na hapo mwanzo, na hivyo DRC itategemea kupata matunda baada ya Trump kuwa amechaguliwa. No, Kama nilivyosema, M23 Rwanda na wengine ilikuwa ni project ya Democrat. Chama cha Democrats ndo walikuwa na hiyo project. Kwa hiyo kutoka kwa madarakani, Trump atasitisha ule mpango, ile fedha yote ambayo ilikuwa inatoka Marekani kuja kuwasaidia Wanyarwanda, jeshi la Rwanda la RDF, ili kuweza kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuyumbisha usalama DRC. Kwa hiyo kwa Trump itakuwa iko ni tofauti sana. Tutegemee nini kutoka kwa Trump? Binafsi kwamba nategemea kwamba Trump anaweza akafanya mambo mazuri, lakini Marekani inakuwa iko na mipango yake. Wanasema we have no permanent enemy or permanent friend, all we have, we have only permanent interest. Umeshaelewa? Ya, hiyo ni kauli mbiu ya Marekani. Hawana adui wa kudumu, hawana rafiki wa kudumu, ambacho wao wako nacho ni maslahi yao. Kwa hiyo kama Felix anategemea kwamba Trump ndiye atakuja kummalizia matatizo yake, na siwazie. Lakini ambacho atafanya kama maslahi ya Marekani yatazingatiwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, basi yeye atafanya chini juu ili kuweza kumaliza huu mgogoro, hii vita. Lakini endapo kwamba Rwanda na M23 watamhakikishia kwamba wao watalinda maslahi ya Marekani na kumpa kile ambacho Marekani inataka ipate, basi Trump naye nafikiri hato sita kuweza kuendeleza sera ya kina Joe Biden na kina Barack Obama, kina Hillary Clinton na kina Kamala Harris. Tofauti na Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, marais wengine ambao waliweza kutoa pongezi zao akiwemo ni Emmanuel Macron wa Ufaransa, akidai kwamba Ufaransa na Marekani wamekuwa wakishirikiana kwa miaka mingi, kwa hiyo hongera sana Bwana Donald Trump. Pia kuna kiongozi wa serikali ya Italia, naye pia kuna Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, pia Zelensky, naye pia Bwana Zelensky comedian wa Ukraine, rais wa Ukraine, naye pia anategemea kwamba Trump ataweza kutatua matatizo yake na nchi yake dhidi ya Urusi. Pia kuna waziri mkuu wa India, naye pia ametoa pongezi yake kusema kwamba hivi Marekani wataanzisha upya tena cooperation between India na US na kufanya iweze kuwa great again. It seemed like hapa katikati nchi nyingi zilikuwa na wakati mgumu sana na utawala wa Joe Biden, na hivyo kuweza kupoteza ile credibility na kufanya nchi nyingi kuweza kususia kuendelea kushirikiana na Marekani. Lakini sasa hivi wanategemea kwamba Donald Trump ataweza kuleta mabadiliko makubwa na hivyo kuweza kufanya nchi izidi iweze kuwa katika standard nzuri na iweze kusonga mbele. Kwa hiyo ndio hicho ambacho dunia sasa hivi inategemea kutoka kwa Donald Trump. Ina maana Trump amekuja kama kiongozi mpya wa dunia na Trump amekuja kama mtatuzi wa matatizo mengi ya dunia, maana wote karibia viongozi wengi wanamtegemea Trump, isipokuwa tu Bwana Putin ndiye amesema kwamba yeye anaangalia kwa karibu, maana aoni kama Trump atakuja na chochote kile cha kubadilisha, maana Marekani ni ile ile na sera za Marekani ni zile zile, maslahi yao mbele kwanza, hakuna kusikiliza mtu, lakini kwamba maslahi yao je, yanazingatiwa? Kama yanazingatiwa sawa, kama hayazingatiwi hakuna kitu. Kwa kitu ambacho labda watu wengine pia wanakuwa hawakijui, tofauti na uchaguzi wa Marekani jinsi umefanyika, tofauti na wagombea kama Donald Trump pamoja na Kamala Harris, pia kulikuwa kuna wagombea wengine wawili katika kiti cha urais. Kuna Jill Stein pamoja na Chase Oliver. Pia walikuwa ni wagombea, lakini hawa hawakupata zile kura za Electoral College vote ambazo zile ndizo zinazokupa nguvu na ushawishi mkubwa. Unaona hizi vote za Electoral College, hawa watu ambao wanachagua wanaitwa les grands electeurs, Electoral College votes. Hawa ndio wanao unaweza ukachaguliwa na mamilioni ya Wamarekani, lakini kama hizi vote za Electoral College vote hazifikii kiwango ambacho ni zaidi ya 270, Kwa hiyo wewe huwezi kuwa rais wa Marekani hata uchaguliwe na mamilioni wa Marekani, lakini kama kufikisha hizi huwezi kuwa rais wa Marekani. Hawa ndo wale wapiga kura wakubwa ambao wako ndani ya Marekani, wanaitwa hivyo. Unaona, ndo tofauti kati ya chaguzi za Marekani na chaguzi za nchi zingine. Wao wana wale wachaguzi watu wao wakubwa ambao wanachagua. Wale wakichagua unapita. Ni sawa nasema kwamba kila state au jamaa kama wako wangapi wangapi hivi kwa kila state. Kwa hiyo inakuwa ni swala la tofauti sana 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 na chaguzi zingine. Na kama utakumbuka pia uchaguzi wa wakati Trump pia anachuana na Hillary Clinton. Hillary Clinton aliweza kupata sauti nyingi sana kwa Wamarekani wa kawaida, lakini kupitia Electoral College voters wale wakaweza kumpatia kura nyingi bwana Trump, na hivyo Trump akamshinda Hillary Clinton kupitia hawa Electoral College voters ambao waliweza kumpa nafasi kubwa na Trump kuweza kutoa na Trump kuweza kuchukua usukani dhidi ya Hillary Clinton. Na ndio hicho hicho pia kimetokea hivi. Kwanza kwa hivi imekuwa ni historia, maana ameweza kupiga kwanza kwa upande wa Electoral College vote na pia ameweza kupiga pia kwa upande wa chaguzi nini wapiga kura wa kawaida. Kwa hiyo Trump mwaka huu amevunja rekodi tokea Marekani ianze kufanya uchaguzi, inasemekana Trump ndiye amevunja rekodi mpya. Kwa hiyo amekuja mpya tofauti na miaka ya huko zamani. Hii ni Baraka1 TV. Nafikiri kwa mambo mengine pia tutaendelea kukuletea kulingana na hali ambayo iko inaendelea huko United States of America na jinsi uchaguzi huko umekwisha kufanyika, sherehe za kuweza kuapishwa kwa Trump ndio zipo kwenye maandalizi na mambo mengine pia subiri kwenye habari za moto ili kuweza kwenda sawa. Hii ni B1 TV. Lakini pia kabla ya kuachana na hii ya Trump, hebu tuweze kutizama hizi takwimu kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Nimekuletea hizi takwimu za vyombo mbalimbali vya habari kuweza kujitazamia mwenyewe uweze kuona jinsi wako wanachambua hivi, na pia jinsi Trump ameanza kusherehekea ushindi yeye pamoja na familia yake na watu wake wa karibu, ambako walifanya kazi kubwa sana ya kumake sure kwamba Trump anafika nafasi hii. Hebu tu ni vizuri kama tutatizama hii.
Rais wa Marekani Bwana Donald Trump punde tu baada ya kutangazwa kuwa mshindi katika uchaguzi uliofanyika nchini Marekani tarehe 5 mwezi wa 11 2024, na hivyo kuweza kuibuka kipaumbele kwa kuweza kumwangusha aliyekuwa mpinzani wake kwa upande wa Democrat, Bwana Bi mkubwa ambaye ni Kamala Harris na wagombea wengine wawili ambao hawakuweza kufua dafu. Kwa hiyo Trump ameweza kupata nafasi hiyo ya kipekee ya kuweza kuaminika tena na wananchi wa Marekani na kumpa nafasi ya kuwa rais wa nchi hiyo baada ya miaka 4 ambayo aliweza kuhudumu kama rais wa Marekani, na baadaye nafasi yake pia kuweza kuja kunyang'anywa na Bwana Joe Biden katika uchaguzi wa miaka 4 iliyopita. Na hivi Trump amerudi tena katika ikulu ya White House, kitu ambacho kinatafsiriwa kwamba kitakuwa kina utofauti wa kipekee, maana sasa hivi dunia ni kama ina machafuko mengi, vita ambayo iko inaendelea huko Mashariki ya Kati, Israel pamoja na Hezbollah na Lebanon na Palestina, pia na vita ambayo ipo kati ya Ukraine na Urusi na tishio mbalimbali za kigaidi, pia vita ya M23 ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vitu kama hivi vyote vinatarajiwa kwamba Donald Trump atakuja na majibu sahihi ambayo yataweza kusaidia ili kuweza kutuliza pressure ambayo dunia kwa sasa hivi iko nayo. Na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix aliweza kutuma salamu zake za pongezi kwa Trump na marais wengine wengi tu, yote ikiwa ni kuashiria kwamba wamemkubali Trump na wako tayari kuweza kuanza safari mpya na bosi huyu wa Washington ambaye ni Donald Trump.